Anafahamika kwa jina la PASLY. Right now makazi yake yako huko nchini Marekani. PASLY amelalamika na kudai kwamba msanii wa muziki huu wa Bongo Flava all the way kutoka record label ya Wasafi, namzungumzia MBOSSO Khan, Mhindi wa Kusini, ameiba idea yake ya ngoma ya SELE kutoka kwenye ngoma yake, ngoma ya PASLY inayokwenda kwa jina la SELE. Amenitumia ngoma hiyo, nimeiangalia, imetoka miezi miwili iliyopita kabla ya ngoma ya MBOSSO Khan inayokwenda kwa jina la SELE, na akasema kwamba alimsikilizisha ngoma hiyo MBOSSO wakati ameenda huko nchini Marekani kwenye tour yake ambayo MBOSSO alifanya huko nchini Marekani. Kabla sijakuwekea sauti umsikilize msanii huyo, naomba usikilize kwa ufupi sana ngoma yake inayokwenda kwa jina la SELE pamoja na SELE ya kwake MBOSSO Khan, kisha tutamsikiliza.
Boo. Boom, boom, boomba. Kula Jumaigo. Kula Jumaigo. Sele, sele, bakaka sele, sele.
Mbona kama unalana seli seli, unatafuta lawama sele.
Ukitaka kusikiliza SELE ya PASLY mwanzo mpaka mwisho ili uone kama inafanana na SELE ya kwake MBOSSO Khan, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo kwa urefu zaidi. Huyu hapa PASLY anaongea kuhusiana na sakata la ngoma hiyo. Tumsikilize kisha nitarudi.
Yeah, ni PASLY Yet, the owner and the CEO of Yet, all the way from USA, Denver, Colorado to Ohio. Nimekuja hapa mbele zenu kuzungumza na pia ni vile nimechukizwa sana na kitu ambacho kimetokea. Ndugu yangu MBOSSO, mimi sijafurahishwa kabisa na kitendo ambacho amenifanyia, maana kitendo cha kuchukuliana idea sio kitu kizuri, maana underground kama sisi ni kama unatuvunja moyo, unatuvunja moyo. Ndugu yangu, ulikuja USA nikakupokea vizuri, nika make sure show zako zimejaa, zimeingia watu wa kutosha, ili angalau hata nyumbani nao wawe proud na ulichokuja ukifanya. Lakini na tukapanga ikiwezekana tufanye collab, ambao tu mpango mzima tuliongelea kwa simu ya promoter fulani ambao sidhani ni vizuri kulitaja jina, ila nikakusikizisha na kionjo cha nyimbo hiyo ambayo inaitwa SELE. Da. Ila kwa bei management na nini tukashindwana, ila niko surprise sana, I'm surprised. Nishatoa ngoma yangu na wewe unatoa ngoma ambayo umenisample kabisa, umesample yani SELE kabisa, yani SELE, yani ukisikiza SELE ya MBOSSO na ya kwangu hakuna tofauti kabisa. Yani da, ni hatari mwanangu. Mimi ningeomba angalia jinsi gani unaweza ukaufuta huo wimbo, maana hiyo ni idea yangu mwanangu, unaona. Baada ya yote ambayo nimekufanyia, umekuja USA, umeonekana na wewe kwamba umekuja kufanya show kweli. Nimekuhakikishia miji miwili unapata watu wa kutosha, kuna Lexington, kuna Denver, Colorado. Nime make sure una tiketi zako zinauza vizuri kabisa, ila yani wema wote huo still ukaniwekea bei kubwa kwenye kufanya hiyo collab, pia ukaja kunifanyia hili kusample idea ambayo tulikuwa natakiwa kuifanya mimi na wewe. Da, kusema kweli nimekasirishwa sana, na ni kitu fulani ambacho kimeenda kwenye kukatisha wengine tamaa. Yeah, kukatisha wengine tamaa. Kifupi nimechoka, nimeshindwa kuvumilia, maana sio MBOSSO tu, MBOSSO sio wa kwanza. Unaona, TZ wananikopi sana, kina Baddest, kina Mabantu. Yani nikisema nitaje hapa tunalala hapa.
So mi kifupi tu, ndugu yangu Mbosso, angalia jinsi gani ya kufanya, either nitafute tuyaongee tuyamalize, au futa wimbo wako. Yeah, ni PASLY hapa, PASLY Yat, all the way from Yat, the owner and the CEO of Yat, and ciao.